Sipandi hii gari mimi. Polisi. Naenda polisi.
Mzee Maulidi, sikiliza.
Naenda polisi. Twende kwa mguu. Twende kwa mguu. Twende kwa mguu. Twendeni kwa mguu. Huyu mtu ananionea kitu gani?
Wewe ni mtu mzima.
Nikwambie yenyewe wazee. Mimi sipandi hii gari.
Sawa.
Iliua mke wangu.
Sikiza.
Wazee, twende kwa polisi kwenyewe.
Sikiliza. Sawa.
Si polisi.
Sasa tunaenda.
Twende, haki ya Mungu kwa mguu. Twende. Mimi naenda kwa mguu. Twende. Sipandi hii gari ya huyu. Sipandi hiyo gari.
Sawa, utapata nyingine, lakini hapo unakosea.
Au niingie kwenye gari ya matatu niende moja. Muniri, no problem.
Tumeongea.
Wananidai kodi ya bure. Kodi ya bure.
Tushaongea kabisa.
Ule mimi anakaa
Tutapanda gari tofauti na yeye.
bandi kwa sababu alininunulia mke wangu.
Yeye gari yake, sikiza basi.
Walikuja wakamkoromea mke wangu. Mke wangu akaparalyze bwana.
Tutaenda sisi na wewe. Tutaenda sisi na wewe. Yeye hatapakia gari ya mbele.
Aingie gari yote.
Atapanda gari ya mbele twende.
Sio manager huyo sasa alikuja kufanya magari akaumia mkono bwana. Akaparalyze bwana.
Twende.
Mwenyewe amekuwa tofauti. Wale wote ambao wananunua bidhaa kwake wanalipa kodi mara 10, wengine hata mara 100 zaidi ya yeye. Sasa huo sio utaratibu mzuri, kwa sababu sheria na kanuni za kodi zinataka watu wote wale ambao wana kipato sawa walipe kodi sawa. Sio yule mwenye kipato kikubwa alipe kodi kidogo, alafu wenye kipato kidogo walipe kodi kubwa. Huo sio utaratibu. Utaratibu ni kwamba wale wenye kipato ambao wanapata sawa sawa walipe kodi sawa. Kama wanatofautiana, utofauti huo uendane na uwezo wao wa kupata kile kipato. Sasa hii haiko hivyo kwa ndugu yetu, na tumekuwa tukimwelekeza zaidi, na swala hili wala si jipya, limeanza muda mrefu, na mwaka 2018 ndipo alipokabidhiwa ile deni lake kwamba bwana, deni lako ni hili hapa, kutokana na ukaguzi waliokuwa wamefanya. Walienda pale wakapewa nyaraka mbalimbali zake, wakazikagua wenzetu, wakapata kodi ile ambayo inastahili kulipa. Walivyompatia akasema mimi siridhiki, hii naipeleka kwa rais. Na juzi juzi sasa hapo ndipo alipoanza kubadilika na kuanza kuchana zile barua. Akipelekewa barua na chana mbele yetu, akipelekewa barua hapokei barua za madai. Na sasa wiki iliyopita akaanza kuwatishia wafanyakazi waliokwenda pale kwamba atafyeka mapanga na yeye atajifyeka. Sio kwanza ana bunduki, ana pisto, atapiga watu risasi. Sasa hii sio taratibu mzuri katika masuala ya kodi. Kwa sisi hapa tulipofikia, tunamdai kodi kwa utaratibu ule wa kanuni ya sheria. Sheria ndio zinaelekeza kwamba mtu anayedaiwa anakuwa amefanya kosa, afanyiwe nini? Ndio hicho tulichokuwa. Lakini sisi tumechukua muda mrefu sana ili kumuelimisha kama akuelewa. Na biashara zake ni kama hivyo, na mauzo yake, kila kitu kipo wazi, na ukimueleza hiyo anasema mimi sikuelewesha vizuri, lakini kwa sababu ilitokea zamani mimi siwezi kulipa hiyo kodi. Anadaiwa ambayo ni ya mwaka 2013 mpaka 2016, anadaiwa shilingi milioni 472 laki 371 653 na senti 12. Hilo ndio deni lake la kodi ambalo linachanganya ndani yake humo adhabu ya kuto kutimiza majukumu ya kisheria, lakini vile vile na riba ya kukaa na hiyo fedha. Na hii ikiendelea kukaa, sisi tutaendelea kukotoa riba, kwa sababu anakaa na hela ya serikali ambayo itakiende serikalini. Kwa hiyo anakaa na yeye.